Nimeomba swala la mapato ya halmashauri kwamba kila mmoja katika eneo lake akasimamia mapato ya halmashauri na kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Nimeambiwa mko 75%. Hongereni sana, mjipigie makofi na hatua nzuri sana. Tumalizie 25% zilizobaki ili mwezi wa tatu wa nne angalau tuwe tunazungumza habari ya ziada. Jambo lingine ni migogoro ya ardhi. Nazungumza na watu wa ardhi, nawaombeni sana, nafahamu mchakato na utaratibu. Kila mtu anaruhusiwa kumiliki ardhi kwenye nchi yetu, lakini swala la utaratibu ni swala ambalo tutagombana nalo. Wafuate utaratibu, wafugaji wafuate utaratibu, wakulima wafuate utaratibu. Mimi kanuni yangu kubwa ni utaratibu. Nikikuta jambo liko nje ya utaratibu, urafiki wetu unaishi. Kama liko utaratibu, tuko salama. Kwa hiyo nawaomba sana watu wa ardhi, msimamie swala la utaratibu kuhusu wafugaji na wakulima. Tunataka kila mtu mwenye shughuli yake afanye kwa kufuata utaratibu uliopo. Wafugaji wafuate utaratibu, wakulima wafuate utaratibu. Na utaratibu wa kumiliki ardhi inajulikana. Na naomba sasa mkurugenzi, waraka huo uende kwa kila mtendaji wa kata, waraka unaoonyesha dhahiri kwa mchanganuo wa dhahiri utaratibu wowote wa umilikaji wa ardhi kwa mujibu wa sheria, ili kila mtu anataka kumiliki ardhi Karagwe afuate utaratibu wa sheria, ili tuepukane na migogoro ambayo ipo. Tutakuja huko vijijini tusaidiane. Swali la mwisho na swala langu la mwisho ni swala la migogoro la miradi ya maendeleo. Rais analeta fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu, na katika historia ya nchi yetu hapajawahi kutokea awamu ambayo fedha zimeenda kwa wananchi moja kwa moja kama kipindi hichi, na ninyi ni mashahidi. Hatujawahi kuona. Mimi nimekuwa diwani miaka 5, nimekuwa mbunge, sijawahi kuona miaka fedha za miradi ya maendeleo imeenda kwenye halmashauri zetu kama kipindi hichi cha awamu hii ya sita. Changamoto iliyopo kwenye maeneo mengi sasa hivi ni mambo mawili. Changamoto ya kwanza ni efficiency ya hiyo miradi, usimamizi wa miradi hiyo na thamani ya fedha. Kwa hiyo naombeni tusimamie vizuri fedha zetu za serikali zinazokuja kwa kiwango kinachostahili.